Tu mara baada ya kuona lile bibi, wala usijali.
Hii Mjeda, hili jamaa kama lichawi vile, na huku limefika eti.
Waarabu wale.
He? Mara tena vipi?
Mimi hata sielewi.
Mambo ya ajabu sana huyu.
Ah, mimi nimechoka bana.
Hebu amka twende bana.
Oya, kula kote mpaka hapa sasa nimechoka.
Hebu nyanyuka ndugu yangu, tumekaribia bana. Hivi vidogo ulivyobeba ungebeba gari ulivyobeba.
Wewe mpa nini hapo?
Wewe uone. Shi?
Aka.
Nitalilalia mwenyewe godoro. Au kuambia ukweli.
Nitakubomoa sasa hivi utaamini. Basi basi twende, basi twende.
Twende. Yako unaangusha vitu vyako. Beba vitu vyako uondoke. Sasa umeangusha vitu vyako hapa.
Dada dada dada. Samahani.
Wewe beba vitu vyako kwanza uondoke.
Jambo.
Jambo.
Ah. Haya magodoro sisi sio ya kwetu haya.
Ni ya kwako baba. Tena ni ya kwako, umeniambia nikusaidie tu. Ni ya kwako. Beba vitu vyako uende. Dada, nisikilize.
Sasa haya magodoro ni ya nani?
Dada, hivi unaona vitu kama hivi? Vitu vya Kinyamwezi kabisa. Na kwa sura yako na rangi yako.
Unataka kumsaliti Pendo. Dada, huyu ana mpenzi.
Pendo ndo nani? Uongo.
Ana mpenzi anaitwa Pendo.
Uongo. Uongo.
Dada, nikubalie mimi tu. Nikubalie mimi tafadhali.
Vipi?
Sawa.
Sasa hizi
Salama.
ukofa nini nao wajinga jinga hao?
Walikuwa tu wamepita hapo, tulikuwa tunasalimiana nao.
Sema na gami shaka hizi pigo za design hiyo jua wewe mwamba alizozingua siku ile kabisa.
Samahani,
Sema nini? Ili halijaisha. Wameingia kwenye kambi ya jeshi. Kita happen.
Tina, mbona sielewi elewi yani nani yako yule? Yule kijana nani yako?
ni kijana wa mtaani, tuachane naye.
We mgeni hapa. Imeendaendaje mpaka umekuwa mazoea na huyo kijana? Nimekutana naye mtaani.
Tuachane naye tu mama, twende tukate maji.
Sasa utamkubalia mtu kama analia magodoro hivi? Njoo ulalie nchi 5 kwa 6.
Ipi?
Hivi shida ni nini?
Ah, tatizo kama moyo dadangu. Kikweli yaani nilivyokuwa tu mama kapiga pa. Nikashindwa kujielewa kikweli.
Uongo. Acha uongo. Mwambie tu ukweli kwamba umempenda. Moyo mpaa uko wapi uliofanya mpaa tujausikia hata mimi nipo jirani yako.
Sawa, nimeshawaelewa. Lakini
Nilivyokuwa
kama mtojali, naomba niwapige picha ili tu nikiwa naiona picha na wakumbuka
Kanipenda huyu.
kwa uzuri gani?
Huyu kanipenda kwa muonekano wangu.
Hii mwanamke mweupe anapenda mwanamume mweusi.
Nani kakudanganya?
Hey, hujui.
Nani kakudanganya? Yeye mna maji mama.
Tumuulize. Dada umempenda nani?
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 wote.
Mimi kazi ya mkono huku. Beba kitu chako.
Tunaenda huku?
Ndio.
Wewe nimsaidie huyu vitu vyake hivi kumpelekea hapo nyumbani kwake.
Twende.
Poa.
Haya haya haya.
Haya. Sasa shape. Ah. Simon. Simon. Una tabia za Konde Boy, Harmonize. Nani? Kajala.
Hata moja. Machungwa yote yameisha. Ah, yameangua yote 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 yote. Yaani machungwa yote yameisha yote, hamna hata moja. Nilikuwa na hamna chungwa kweli leo. Wewe tena. Karibu.
Asante. Karibu sana rafiki yangu.
Umekuja lini? Nipe stori.
Sasa mwenzangu, mimi naombea. Kipindi naenda nyumbani nikakutana na kama vijana wawili. Yaani wachafu hawaeleweki, sasa wakaanza kunitongoza.
Usiniambie.
Ah. Hadi nikawapiga picha, nikasema nikipita kwa shoga yangu nikamuonesha hizo picha, sija nikuonesha.
Maniga. Oh, umeona? Ingia bana. Wenye mji tumeingia.
Odi. Kapisi. Wa Kapisi.
Wa nini? Hapa ni nyumbani kwetu.
Tukaite kwanza bana. We fupi.
Ule mtoto wake.
Mimi sikukuja siku hapa.
Sasa una sura kama vile za jumlisha.
Eh? Wewe ni nani?
Au ni mwizi mtu mpigie yote. Amekuja kuiba. Ni nani huyu?
Ni akina nani?
Eh? Shangaa. Huyu naye? Huyu mwizi huyu.
Ni mjomba.
Na huku wapo tena hawa.
Kwani unawafahamu?
Yaani hao ndio magumegume wa hapa kijijini hapa.
Usiniambie.
Mimi ndo nakwambia. Tena kama huyu.
Kumbe ni
Kwani ukaambieje?
Kaambia tutakutana siku nyingine.
Mama kweli wanaume hawaaminiki.
Mwenyewe ninawashangaa.
Lakini ndio hivyo.
Mabinti, habari zenu?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Ninyi nyote ni wazima?
Hatujambo.
Bwana Yesu anawapenda sana. Mimi ni mchungaji lakini pia ni mgeni mazingira haya. Samahani kwa kuwa nimewaharibia mazungumzo. Ninauliza, nahitaji kufika kwa mjumbe Masaganya. Naweza mkanielekeza?
Ndiyo, tunapafahamu.
Unapita nyumba, unaenda na hii njia, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu umefika.
Asante sana. Lakini kama jinsi nilivyotangulia kuwaeleza, lakini pia
Kimevaa penzi.
Hawa ni wapangaji wa mjomba.
Ndo sisi.
Ndo sisi hapa.
Kama kimdoli vile.
Kimdoli.
Ndio kichwa aleta hapa. Mume wangu.
Hamna. Naam mke wangu. Kaka mtu. Mbona besi na umbo haviendani kabisa, unatudanganya.
Tumekuja.
I'm here. I'm here to home is to double
Ability.
Alafu sisi ndo matajiri wa huu mji, kwa hiyo uwe na nidhamu.
Wangu bado unaniambia na nini?
Wewe njoo bana, chana huyo.
Kijana, unanitazama ndio mimi mwenye huu mji.
Wangu achana. Achana naye.
I'm here.
Achana naye.
Niachane nao.
Achana nao
Au nipelekee.
Njoo bana wewe.
Tuende. Eh.
Wewe jamaa vipi wewe?
Nenda kwako huko.
Wewe tuongezee mlango. Ah ah. Alafu mbona mjafanya usafi humu? Pachafu. Pachafu bwana, kwa uvumbi sana humu.
Achana nao mke wangu, endelea na kazi zako.
Tunatarajia kufanya mkutano wa mazingira yenu haya. Kwa hiyo na ninyi natarajia mtakuwa miongoni mwa watu ambao Bwana Yesu anahitaji kuwaona na kuwapatia maisha mapya. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na sisi kama viongozi tumepewa dhamana na Bwana Yesu, akatuambia nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo nawakaribisha, pindi mtakapotuona tumekuja, hatutakuja kama wageni tena. Mimi nitaanzia kwenu ninyi kama wenyeji wangu, si ndivyo?
Yeah.
Nashukuru sana kwa sababu nimeanza kupata wenyeji mapema hii. Ni kwa sababu amani ya Bwana inataka kutawala kwenye mazingira haya. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu mmenisikiliza.
Nenda kafanye kazi zako. Wewe kafanye kazi zenu huko ndani.
Anyway. I say, anyway. Yaani hao najua jinsi ya kuishi nao. Maki watu wanakuja na fujo nyumbani kwangu, siwaelewi, sijui watu gani, sijui wametokea wapi. Ah! Anyway.
Hey! Mbona mchungaji?
Mama mtu imeshaisha sana.
Sasa nihusu mimi. Mimi demu wako. Ya kuna mbwa mmoja Mlembo.
Ah, mlembo kaa hapa hivi.
Toa mguu, toa mguu huko.
Oh, unaniumiza bana.
Hivyo jamani.
Kaa hapa, kaa hapa.
Ona wewe na wewe ona.
Basi kia akae katikati. Akae kati.
Akae hapo itoke.
Sogea huku bana.
Acha basi mambo yako. Ngoja nikwambie. Malengo mabaya na wewe. Sisi kwetu kuna vimalimali vipo.
Mke wangu. Wewe mke wangu. Hebu njoo. Hebu kaa hapa kwanza, nazungumza na wewe.
Na maua naanza kunani.
Ah, mke wangu, sitakuwa muongeaji sana na sina mambo mengi, ila tu nimekuita hapa na jambo nataka nikwambie. Jambo lenyewe liko hivi, huyu hapa mdogo wako umekuja naye, lakini huyu mdogo wako huyu Yaani haambiliki. Ukimwambia hiki yani hataki, ukimwambia hiki hataki, kutumwa hataki. Yaani mimi kwanza nashukuru sana kumuona na nani anaosha vyombo huko. Sikutegemea kwamba nitamuona yeye anaosha vyombo. Sasa mke wangu, mimi natoka. Nataka niende kwa huyu bwana Kapisi, na shida naye. Kwa nataka kukuambia ukae na nani na mdogo wako ili ujaribu kumuelekeza kwamba mimi sipendi hiki. Sawa mke wangu?
Nyamaza.
Sawa mume wangu.
Nyamaza. Umenielewa? Kwa mimi ukinikubalia, yaani ukanikubalia mimi peke yako. Aha. Maka nako ni kamara kama maraya wengine. Kuwa mwanaume wako. Tunagawana hizi mali.
Kwa mali gani? Zipi?
Unanikosea.
Zipi?
Unanikosea.
Kwa mali gani?
Kila mtu azungumza naye yaweza.
Tu. Una mali?
Sasa wewe anakuhusu nini sasa wewe? Unataka kuniharibia mwanangu.
Sikuharibii.
Tunazigawana
mali.
Sikiliza. Nitakaa naye, nitamfunza na imani tabia ataiacha. Na usimforce sana. Usiwe naye haraka. Mimi nitakaa naye chini. Nitamuelewesha kila kitu. Mdogo wangu ni mdogo wangu tu, yuko chini yangu na yuko chini ya maamuzi yangu. Na imani atanisikiliza na atakuheshimu pia. Sawa? Na nitamfunza hiyo tabia alionayo na imani ataiacha.
Sawa mke wangu. Nimeshakuelewa. Lakini wewe Rema, hebu njoo. Hebu nifuatie kwanza.
Wewe Rema, tabia gani unaifanya mbele ya shemeji yako?
Unaona?
Yaani mimi ananituma maji wewe umekaa. Kweli dada yeye inaingia akilini.
Achana huyu naye agombea jimbo. Ndio maana niharibia. Sawa baby? Sawa.
Kati ya mimi na huyu fungu la kukosa, unamchukua nani?
Wote nawataka. Wote wawili.
Simon.
Hapo ndo pazito.
Simon. Huyu kautaka. Sasa ameshindwa kuchagua mwenyewe. Tunapiga wote.
Binti bwana kaona pale kabinti katulivu na kenyewe kama raya hivi.
Kama inakuja hivi.
Inakuja kwa speed.
Mimi ndo naanza.
Mimi ndo ameanza
Sawa. Sawa, sawa.
Unaelewa? Alafu usiwe unanisumbua. Nikimaliza vitu vyangu, nikimaliza pasi zangu. Safi ndo nakuachia.
Haya.